Nitumie neno leo nitolee mfano wa Sheikh mmoja, wa Sheikh Shafi.
Ndiyo.
Yule jamaa ana roho nzuri, basi tu mazingira.
Okay.
Mimi si unajua namwangalia tu mtu mara moja.
Ndiyo.
Yule jamaa ana roho nzuri. Sasa nichukue picha ya Sheikh Shafi, si ndio? Afu niiweke ukutani kwangu. Labda wakati huo Sheikh Shafi kashafikisha miaka yake Mwenyezi Mungu alomjalia aishi duniani afu kaondoka. Sasa mimi nakuwa naiangalia ile picha, la, huyu Sheikh Shafi huyu. Huyu mwamba alikuwa na madini huyu, alikuwa na maneno yake huyu. Hata kwenda kuna wakati anataka kwenda kugombea kwao huko, unaona bwana? Kwenda kuchukua jimbo huyu, akaenda huko mwanangu akapambana nao kivibaya mno, lakini ile mambo yakawa mazito.
هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟
Qur'ani ina mambo mengi sana. Lau kama tutaamua kuisoma Qur'ani, ukweli wa kuisoma hasa, hakuna shida kusoma Qur'ani katika kanisa, hakuna shida, tena vizuri sana, ila isome kwa kuelekeza watu, asisome kwa kuwapotosha watu.
Mtazamaji wa chaneli yetu, tupo na Ustadh Shafi. Kuna vitu ambavyo bwana vinafanyika tunaona kama ni faida kwa Uislamu au vinafanyika tunaona faida kwa Ukristo. Na moja ya kitu ambacho kinafanyika ambacho kwa mimi kama Mkristo naona ni faida kwa Uislamu, ambapo nakuta mchungaji anasoma Alhamdu ndani ya kanisa au anafundisha vitu fulani vya Kiislamu vizuri ndani ya kanisa. Lakini nikasema leo Ustadh Shafi nije niseme labda kuna miko fulani mtu akiwa anafundisha anasoma mpaka anasoma Alhamdu na anasoma ile ambayo inasema Mungu ni mmoja, hakuzaa wala hakuzaliwa. Anazifanya zile mchungaji wetu Nabii IPM. Sasa nilitaka nijue usahihi wa hiki ni vizuri au kuna shida fulani.
Hakuna shida kusoma Qur'ani katika kanisa, hakuna shida, tena vizuri sana, ila isome kwa kuelekeza watu, asisome kwa kuwapotosha watu. Ikiwa ataisoma kwa kuelekeza watu kwamba haya nayo ni maneno ya Mungu, tunahitajika tuyafate na tuyashike, hakuna kosa lolote. Kanisani kusoma Qur'ani sio kosa. Kwa nini? Kwa sababu sisi tunaamini vyote ni vitabu vya Mungu. Ndio maana hata mimi ukinioji sana na kutolea kwenye Biblia, kwa nini naamini kitabu cha Mungu? Na Naisa IPM naye anakubali kwamba Qur'ani ni maneno ya Mungu. Lakini hata kama yeye haamini kama maneno ya Mungu, anaamini kuna vitu akivipata mule atajijenga vizuri katika masomo yake ambayo anayatumia kuyajenga. Kwa hiyo kwanza mimi niseme sio haramu jambo hilo kusoma Qur'ani kanisani, sio haramu tena ikiwa inasomwa kwa watu waitambue Qur'ani. Yaani usiende ukaisoma Qur'ani kwa ajili ya kuinogosha sijui au kwa ajili ya kuidhalilisha, hiyo itakuwa ni haramu. Lakini umesoma qul huwallahu ahad, Mwenyezi Mungu ni mmoja, Allahu samad, Mungu ndiye anayetakiwa kusudiwa kwa viumbe vyake, lam yalid, hakuzaa, wala yulad, wala kuzaliwa, wala yakullahu kufuwan ahad, wala hana mfano wa kitu chochote. Kama anasoma haya maneno anafikisha ujumbe, inafaa. Lakini ikiwa anasoma kwa maana kukejeli, haifai. Lakini ikiwa anasoma kwa maana njema, unajua hii Qur'ani ina mambo mengi sana simulizi. Qur'ani ina mambo mengi sana. Lau kama tutaamua kuisoma Qur'ani, ukweli wa kuisoma hasa, basi kuna vitu tutajifunza huwezi kupata katika vitabu vingine vyovyote, huwezi kupata, utapata katika Qur'ani. Lakini mtu aamue akae chini aisome ukweli wa kusoma, sio aamue kuikejeli. Yani amue mimi nachukua hii aya nasoma nione itanipeleka wapi. Alafu kuna mafundisho, acha zinaa, usiongope, usiibe, usidhulumu. Mimi naona ni vizuri zaidi anachokifanya kule kanisani. Tena aisome vizuri na aifafanue vizuri na awafundishe vizuri. Achane nao watu wanaosema kakosea, hajakosea, kwa sababu anasoma kwa lengo la kuifahamisha jamii, asisome kwa lengo la kuikejeli Qur'an wala kumkejeli Mtume. Aisome kwa lengo la kuifahamisha jamii. Na mimi nimemuona IPM vitu vingi anazungumza akivinasibisha kwenye Uislamu. Nimeona swala la kuchinja, ambaye Waislamu wanafanikiwa kwa sababu ya kuchinja.
Sisi hatuchinji. Kwa nini? Akatoa mistari katika Bible inayotaka wachinje. Nimeona anazungumzia Waislamu wanawake, angalia wanawake wanavovaa mavazi mazuri. Mbona hiyo kwenye Biblia ipo, wanawake wavae mavazi ya kujistiri, ila watu wa Biblia hawataki tu kuvaa mavazi ya kujistiri. Anasoma katika Qur'ani Waislamu wanyenyekevu. Yaani vitu vingi anavisoma mule katika Biblia ambavyo anavisemi na katika Qur'ani navyo vinafanana vizuri, kwa sababu sote tunaamini vyote ni vitabu vya Mungu, ila Biblia kuna vitu kidogo tu watu wameingiza ingiza, lakini ukiamua kuchomoa chomoa unapata maneno ya Mungu. Kwa hiyo IPM iko sawa kusoma Qur'ani kwa lengo la kufundisha, iko sawa, wala hamna shida.
Nilipata kuongea na IPM mwenyewe nikasema unakuja kuongea haya kwenye Ukristo, lakini Wakristo hawaamini kama Mtume Muhammad ni mtume wa Mungu. Alafu yeye akasema mimi naamini kabisa Mtume Muhammad ni mtume wa Mungu, na naamini Qur'ani, yale maneno yaliyoandikwa si maneno mabaya, ni maneno mazuri ya Mwenyezi Mungu. Sasa mtu wa namna hii nyinyi mnamchukulia kama Mkristo, kama Muislamu, kwa sababu tunavyojua wa mtume nafikiri ameandika ndani ya Qur'ani kwamba Mkristo rafiki yake ni Myahudi na Muislamu haitakiwi au na urafiki na Myahudi.
Katika Qur'ani hakuna aya kwamba Mkristo rafiki yake Myahudi. Mimi sijawahi kuona hiyo aya kwamba marafiki wa Wayahudi na Wakristo marafiki. Wewe umeona kule Israeli wanawatemea mate wale masista wale.
Ndio.
Wanachuki sana na Ukristo wale wa Israeli.
Ndio.
Ila sisi Wakristo ni marafiki zetu wa karibu sana kwa mujibu wa Qur'ani, kwa mujibu wa 5:82.
Sio kwamba imesema msiwafanye marafiki zenu wa Kristo na Mayahudi kwa sababu wao wana urafiki wa wao kwa wao.
Hapana.
Okay.
Msoma 5:82 Qur'ani.
5:82.
Qur'ani.
Sawa.
Kwa unazungumzia urafiki wa kuwapasili.
Okay.
Ndio unazungumzia wewe.
5:82.
Qur'ani.
Hakika utawakuta walio maadui zaidi kuliko watu wengine kwa Waislamu ni Mayahudi na wale mshirikina wasiokuwa na kitabu. Okay. Na utawaona walio karibu kwa urafiki na Waislamu ni wale wanaosema sisi ni Wakristo.
Umeona? Kwa hiyo sisi ni marafiki zetu wa Kristo sana.
Okay. Okay.
Marafiki zetu sana wa Kristo tena sana, wala hatuna uadui nao. Na ndio maana tunakaa pamoja, tunakula pamoja, tunacheza pamoja, tunafanya shughuli moja. Kwa hiyo IPM, mimi mpaka sasa IPM yeye mwenyewe katika nafsi yake anajijua ndo dini gani. Mimi mwenyewe nashindwa kumuelewa huyu bwana dini gani. Kwa sababu namuona yuko kanisani. Kwenda kanisani kule sio haramu kwenda kufundisha.
Okay.
Sio haramu kabisa. Yaani kwenda kufundisha kanisani sio haramu kabisa, wala sikudanganye mtu. Yaani kwenda kuwafundisha, si mbona tushafanya debate kanisani.
Okay.
Unakwenda unawafundisha kwamba kuna 1, 2, 3, 4 sio haramu. Kwa hiyo lakini ukweli wa nafsi yake anaijua yeye mwenyewe ukweli wake ni nini. Kwamba yeye ni Muislamu au sio Muislamu mimi sijui. Lakini ipo siku natakiwa tumuulize hili swali, bwana wewe Muislamu au sio Muislamu? Alafu ndo atatujibu. Lakini kufundisha mafundisho ya Uislamu kanisani sio dhambi.
Okay. Lakini kuna swala moja ambalo linajitokeza katika usomaji wake wa Qur'ani kwamba kuna sura katika Qur'ani ili usome, sio tu mtu ataweza akachukua akasoma kwa sababu anajua kusoma. Inatakiwa kwanza kuna masharti ya kutia udhu. Yeye anakuwa anasoma hivyo bila kutia labda udhu, hiyo haiwi shida.
Qurani kusoma kwake sio lazima utie udhu. Hapana. Sio lazima utie udhu, sura yoyote unasoma.
Sura yote.
Wala sio lazima eti kwamba utawadhe utie udhu kama unaenda kuswali. Hapana, Qurani unasoma wakati wowote ukiwa tahara tu unaisoma Qurani. Yani hauna najisi, hauna nini, unaisoma Qurani bila tatizo lolote.
Okay.
Sijui umeelewa. Yule mpango kusema eti mpaka utiwe udhu watu wakatawadhe ndio wasome Qurani. Hapana, sio kweli. Qurani unasoma wakati wowote ile Qurani unaisoma. Isipokuwa mwanamke amekatazwa kusoma akiwa kwenye hedhi au mwanamume una janaba, ndio kipindi ambacho kinakatazwa kusoma nini? Qurani, lakini vingine vyovyote unasoma Qurani.
Okay. Kwenye hili swala kwamba hata wewe umuelewe, hata tulipoongea na Sheikh Mazinge naye alisema nashindwa kumuelewa IPM. Yupo kanisani anasoma Qur'ani, si arudi tu msikitini. Mnatamani arudi kuwa Muislamu IPM?
Sasa mimi siwezi kutamani arudi kuwa Muislamu kwa sababu sijui dini gani mpaka sasa hivi. Inawezekana ni Muislamu yule. Kwa hiyo mwenyewe katika nafsi yake mimi nadhani mkamuulize hili swali, alafu atakapotoa majawabu na sisi ndio tutasema. Lakini anasema yeye ni Mkristo. Basi mimi natamani kama yeye Mkristo, natamani arudi kwenye Uislamu. Sana sana kama ni Mkristo natamani arudi kwenye Uislamu, na inshallah kwa vile anavyokwenda Atarudi kwa uwezo wa Mungu inshallah, kwa sababu Uislamu ni unyenyekevu. Amnyenyekee Mola wake.
Na unavyomuona
Mimi ninavyomuona anafikiria sana kurudi kwenye Uislamu.
yenyewe.
Namuona sana kwamba Mungu akimpa uhai kidogo atarudi kwenye dini yake ya kweli kabisa. Naamini hivyo.
Lakini anajiita Prophet IPM, Nabii IPM.
Sasa hilo ndio kosa sasa, hakuna unabii katika Uislamu, hakuna unabii. Na kwenye Ukristo unabii ndo watu wameipatika, ndo wale manabii wa uongo sasa wanaotokea. Ndio kama, lakini kwa nini mtu ufundishe ujitangaze nabii? Yaani umeona Wakristo ni watu ambao ili wakukubali lazima ujipe cheo, sio? Si ujite tu mwalimu. Kwani kuna shida gani? Jite mwalimu tumemaliza mpaka unabii tena. Ah, hiyo bwana haiwezekani, hilo jambo hakuna. Lakini yote katika Waroma hamna unabii.
Yes.
Roman Catholic hamna unabii, lakini makanisa mengine wanajitangaza. Na watu sasa hivi bwana hawataki ibada, wanataka miujiza.
Okay.
Asilimia kubwa ya Tanzania saizi, wewe fanya miujiza ndio watakuja kwenye kanisa lako, lakini kama huna miujiza hawaji. Kwa hiyo sasa hivi watu wanaishi kwa miujiza.
Unaishi kwa nini?
Maisha yametupiga vibaya mno sasa hivi. Yaani kila mtu ana imani kule kuna miujiza nitafanikiwa. Iko ndio kitu kibaya sana tunachokifanya. Kwa hiyo hatufanyi jambo kwa ajili ya Mungu, tunafanya jambo kwa ajili ya mafanikio ya maisha yetu ya duniani. Kwa hiyo kila mtu anakimbilia kwenye miujiza, miujiza kule, miujiza kule, manake anaamini akipewa maji yale akienda hivi ya upako ya nini, mambo yake yatafanyaje? Yatanyoka. Imani inakuja hivyo, na siku zote imani ndio inatengeneza jambo. Unajua Mungu Bwana alivyokuwa fundi, kama imani yako imekwenda kule, basi ukienda kule unafanikiwa, ili shetani azidi kukupoteza. Shida ndio inakuwa hiyo. Lakini mimi namuombea IPM aendelee kupiga Qur'ani kwenye kanisa, tena ipige kweli kweli.
Kuna sura ambayo unakuwa unasoma kama unaenda maliwatoni, lazima ufanye kitu fulani. Ni sura ipi? Labda na yeye anasema nawafundisha kufanya hivyo.
Sio sura, ni dua.
Okay.
Yani dua kule chooni ni sehemu mbaya ambayo wanakaa mashetani wa kike na wa kiume. Ndio maana unasikia sometimes mtu kadondoka shetani akapigwa stroke chooni. Sasa ukipigwa stroke chooni maana yake inakuwa shida, ni stroke inakuwa sometimes ya shetani. Kwa hiyo Mtume sisi akatufundisha ukiingia kule uingie na dua. Allahumma inni a'udhu bika minal khubuthi wal khaba'ith. Ewe Mwenyezi Mungu, najilinda mimi chooni na uchafu wa mashetani wa kike na wa kiume, najilinda. Kwa hiyo ile sio Qur'an, ile ni dua ambayo unayosoma, na sio lazima useme Kiarabu.
Okay.
Okay.
Unaweza kusema ya Rabbi, mimi najilinda kutokana na mashetani wa kike na wa kiume na wachafu humo chooni. Hiyo ni mbaya kwani hiyo?
Soma.
Sio mbaya, unajikinga ile. Unajua shida ile neno Allah, neno Allah lile linaonekana ndo kama Mungu wa Waislamu vile anaitwa Allah. Wakati hata Biblia ya Kiarabu ukichukua fil bidaya, kwa lazima utaje neno Allah. Biblia ya Kiarabu kuna Mungu anaitwa Allah. Khalaqallahu, Mungu ameumba. Allah ni jina la Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo Mkristo leo ukisikia unataja Allah, naona kama unataja kitu cha ajabu sana. Kwa hiyo bwana, ile ni dua wala sio Qur'ani anayofundisha, na si Uislamu umefundisha kila unachotaka kufanya. Ukitaka kula tu useme bismillahir rahmanir rahim. Ukitaka kula, yani kwa jina la Mwenyezi Mungu mwenye rehema kubwa kubwa na rehema ndogo ndogo, ndio tia tonge wapi? Mdomoni. Ukitaka kunywa maji bismillahir rahmanir rahim. Sijui umeelewa. Ukimaliza kula kuna dua, alhamdulillahi alladhi at'amana wa saqana wa ja'alani minal muslimin. Namshukuru Mwenyezi Mungu aliyenilisha chakula hiki na aliyeninywesha chakula hiki na akanifanya mimi kuwa mnyenyekevu. Ukienda chooni dua, unaona? Ukitoka dua, ukienda kulala dua. Max hata ukimwingilia mkeo
Dua.
Nafanya.
dua
Okay.
Wakati unafanya unataka kuingilia, Allahumma jannibna shaitan, ewe Mungu we tulinde sisi na shetani, wajannibi shaitani ma razaktana, na kilinde ambacho utatujalia kipatikane kwa mchezo huu.
Okay. Okay.
Sio, umeelewa?
Watu wengi waizungumzia.
Hawazungumzii kumwingilia mkeo, unatakiwa dua.
Okay.
Sasa leo kwa sababu
Kuna tishu fulani linatamkwa kwamba watoto mnaozaliwa bila bismillah. Sielewagi kwa nini, ni kwamba
yani hawana dua.
okay.
Yaani mtu umefika umerukia tu pa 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 bila dua, ndo toto linazaliwa teja.
Oh. Ndio tafsiri yake hiyo.
Linazaliwa teja toto.
Utasikia huyu hajaadhiniwa, kaadhiniwa mara saba saba, babake na mamake wakati wanamtafuta hawajafanya dua. Ndio toto suruali inavalia chini ya matako, bluetooth yote iko wazi, kiatu chake namba 5, lakini linavaa kiatu namba 10.
Namba
Katika kona kiatu kinaanza kutangulia kabla mwenyewe hajafika. Alafu kwa na wajinga wenzie wa 5 6 pembeni anashuka mistari ya 1 2 3 naruka kama chatu, 4 5 6 mvua za masika, 7 8 9 washikaji wanatisha, 10 naongeza najua mtageza. Mzee anambia kamua baba, kamua baba. Sasa ni shida hiyo.
Nakwambia kamua.
Kamua. Kwa hiyo ukilala dua, ukimwingilia mkeo dua, hata asubuhi ukiamka hivi dua. Alhamdulillahi alladhi ahyana ba'da ma amatana wa ilaihi nushur. Namshukuru Mwenyezi Mungu aliyeniamsha kutoka kwenye usingizi wangu, na kwake yeye kuna siku Mungu nitarejea.
Okay.
Ukiwa unavaa nguo hivi dua. Ukiwa unatoka unaenda, si unatoka Max, unatoka huko unakuja huku, unatakiwa utoke bismillahi tawakkaltu ala Allah wala haula wala quwwata illa billah. Naanza kwa jina la Mwenyezi Mungu na namtegemea Mwenyezi Mungu ninapokwenda, hakuna mwenye nguvu, hakuna mwenye uwezo isipokuwa yeye. Ndio unatoka unaenda kwenye kazi zako.
Akakujalia riziki.
Akakujalia. Kwa hiyo misingi ya Uislamu ni dua. Kila unachokifanya ni dua.
Okay.
Kila unachokifanya kwenye Uislamu ni dua.
Hii ambayo tunaona kwamba Qur'ani inaenda kusoma ndani ya kanisa ni ushindi kwa Uislamu, au wewe unaonaje hapo kwamba kwa kiasi fulani mnaanza kuchukua nafasi fulani ambayo inatakiwa kwamba nyinyi mipango yenu ni kuhakikisha wanadamu wote tunakuwa Waislamu, tunakuwa wasafi, kama ambavyo Wakristo nao wanahakikisha wanadamu wote wanakuwa Wakristo. Mnaona kama ni ushindi fulani kwamba watu wataanza kuelewa, watasogea kwenye dini.
Mimi nafurahi sana ikisomwa. Nafurahi sana kwa sababu hakuna kitu kibaya sana kilichopandikizwa mbegu mbaya kama kuonekana Qur'ani si chochote. Yeye fika mara Mkristo akishika Qur'ani hivi anakuona wewe mwanga mkubwa, mchawi, shetani we. Lakini ikifika mara sasa kumbe akiisoma hivi kuna vitu vingi sana atafanyaje? Atajifunza. Kwanza hilo pongezi kubwa kuwafanya watu kwanza waikubali Qur'ani, japo wakubali ya umo, lakini ile kuishika naanza kuisoma kuna vitu atajifunza.
Hapo hapo Sheikh, si kwa upande tu wa Wakristo, lakini pia hata kwa upande wa Waislamu hawana Biblia. Je, Muislamu akiwa na Biblia ni kosa?
Muislamu kuwa na vitabu vya Mungu sio kosa. Emsoma 3:3 Qur'an.
3:3. Sawa. Muislamu kwa vitabu vya Mungu.
Sio kosa yani. 3:3 Qur'an isome. Surat Al-Imran 3:3 Qur'an. Kuna vitu kidogo utajifunza hapo ili utaelewa namna Qur'ani ilivyo.
Sawa, anasema amekuteremshia kitabu kwa haki
Mungu anasema kamteremshia Mtume Muhammad kitabu kwa ajili ya haki,
kinachosadikisha yaliyokuwa kabla yake,
kinachosadikisha yaliyokuwa kabla yake, yani kinakubali yaliyokuwa kabla ya Qur'ani.
na aliteremsha Torati na Injili.
Aliteremsha Torati na Injili. Maliza.
Zamani ziwe uongozi kwa watu.
Unaona, aliteremsha huko zamani kwa Isa, kwa Musa, vile uviwe uongozi kwa watu. Qur'ani ndio imetaja. Kwa siku na Torati na Zaburi ni vya kwetu.
Okay.
Sio tatizo ukiwa navyo.
Sio tatizo tena, tuweke kabisa ndani tuvisome.
Wewe ni mwazi, lakini tukija kuangalia kwa mashia asilimia kubwa sioni kama kifundisha hicho kwamba Muislamu lazima awe na Biblia.
Ulazima sio lazima, kwa sababu sasa hivi kimekuja kitabu kipya cha Qur'ani ambacho kina mafundisho. Lakini kusoma vitabu vilivyopita tunatakiwa tusome, kwa sababu hata hii Qur'ani yenyewe kuna maneno tuambiwa tuwaulize watu waliopita, waliosoma vitabu kabla yetu.
Okay. Ngoja sasa kwenye hilo hilo swala. Ina maana naweza nikawa na Qur'ani kama ni Muislamu, naweza nikawa na Qur'ani nikawa nimejitosheleza katika kuyatafuta maneno ya Mwenyezi Mungu.
Sana sana sana.
Okay.
Yaani Qur'ani yenyewe inajitosheleza, haina shida. Hem, soma 2:2 Qur'ani.
Okay.
Hapo hapo mwanzo 2:2 Qur'ani. Mwanzo kabisa, fungua kabisa mwanzo.
Sawa.
Hapo 2:2.
Hiki ni kitabu kisichokuwa na shaka ndani yake, ni uongozi kwa wamchao Mwenyezi Mungu.
Umeona, kwa hiyo yenyewe inatosha kwa uongozi.
Okay.
Umenipata? Ila kuna sehemu Mungu anasema someni vitabu vilivyopita mtaona hayo mambo, sio nyinyi, sio wa kwanza. Ndio tunachukua sasa Torati, kumbe lipo, kumbe lipo, kumbe lipo, kumbe lipo. Unanipata? Sio dhambi.
Niliona IPM wakati anasoma anafundisha vitu dua kuhusu Qur'an, dua kwa waumini wake inayohusiana na Qur'an, akawa anasema nyinyi mnashindwa kufanikiwa kwa sababu hamsomi hivi vitu, hivi vitu someni. Ni kweli kuna faida ya
هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟